Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Sahal bin Saad radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, innal abda, kwa hakika mja, la ya'malu fima yara nnas amalu ahlul janna, anaweza akawa anafanya matendo ambayo watu wakiyaona wanaona haya ni matendo ya mtu wa peponi. Wa innahu la min ahli nnar, kumbe yeye akawa ni mtu wa motoni. Wa ya'malu fima yara nnasu amalu ahli nnar, na anaweza mtu akawa anafanya matendo ambayo watu wakiyaona wanamuona huyu ni mtu wa motoni. Wa huwa min ahli janna, kumbe yeye akawa ni mtu wa peponi. Wa innamal a'malu, na hakika matendo, bikhawatimiha, huhesabiwa mwisho wake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inayo mafundisho mawili makubwa sana kwetu. Jambo la kwanza, tusimuhukumu mtu kwa nadharia yake. Unaweza ukamwona mtu anatoa masadaka, anaswali msikitini, anaenda katika kheri, anafanya kila mambo mazuri, lakini kumbe huyu mtu anafanya kwa sababu ya kutaka asifiwe na watu, anafanya kwa ajili ya ria, hafanyi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala hamlipi chochote, atakwenda kumtia katika moto. Lakini unaweza ukamwona mtu anafanya matendo mabaya, kumbe mtu huyu kwa kufanya kwake, kwa kushawishika kwake, inakuwa inamuumiza moyo wake na anajuta, na anapokaa faraha na Mola wake analia na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Na halafu jambo la pili, amali za mtu huangaliwa mwisho wake. Anaweza yule unaomuona mwema akaharibu akamaliza vibaya, na huyu unayemuona mbaya akenda akarudi kwa Mola wake akatubu, na Allah subhanahu wa ta'ala akenda akampokea akiwa katika mja mwema. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie matendo mazuri, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.